Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, tukiwa tunaelekea kwenye kituo cha nne, hii ni mara tu baada ya kuwa tumetoka kwenye vituo vitatu asubuhi. Vituo vyetu ni vitano. Nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona, nikijaribu kupisha kidogo, hizi ni gari ambazo tumeongozana nazo msafara huu kutokea kituo cha kwanza cha Sheikh Abdurrahman Musa, lakini pia ndipo alipozikwa Mzee Musa. Magari haya ambayo unayaona yakiwa yanatoka huko, tunaelekea kituo cha nne. Kituo cha nne kina maajabu yake kidogo. Yangu matumaini unataka kujua haya ni maajabu gani ambayo tutayaona ama tutaelezwa katika kituo cha nne. Nirudie kuambia haya ni mahafali ya 18 ya Madrasati Ali Badawi chini yake Sheikh Ramadhan Musa Sungu. Kituo cha nne ndo ambacho tunakwenda nacho. Yote haya unapata kupitia Masjid Mtoro Online TV, Adelink TV, Saimu Gwao TV. Mimi ni Mungia Mungia nikiwakilisha mitandao ya kijamii ambao tuko hapa kuhakikisha kwamba habari hizi unazipata zikiwa njema zaidi kwako na kwangu pia, nikujuze yale yote yaliyo mema. Twende hatua kwa hatua.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Hapa mti huu ndio mti tulioanzia darasa. Mwaka nimeanza kusomesha, taifa letu la Tanzania liamua kufuta ujinga kwa Tanzania wote. Ilikuja kwa lugha kisomo cha Mgumbaro, alafu ikaja kisomo cha watu wazima ikawa inama, lakini alhasil Madrasa Ali Badawi Tanzania nzima ndio iliyopokea kisomo kile cha manufaa. Tulikisomesha wakina mama walipenda sana kusoma darasa, wakija na wanapata kisomo chenye manufaa. Manufaa gani? Manufaa gani wanapata? Kisomo chenye manufaa alichokitoa mwanzilishi wa taifa hili ni kwamba watu walipata kisomo chenye manufaa, wakawa wanaandika, sio kuajiriwa. Wanaosoma kuajiriwa siku akifutwa kazi basi manufaa yapo. Lakini kwa sasa hivi wanaosoma kisomo cha Ngumbaro cha manufaa mpaka sasa, na ilionekana kipindi kile wazee walikichukua madaftari yao, kile wakisoma darasa za dini walikiandika. Kwa hiyo mti huu uliendesha darasa kwa muda mrefu, ndio mpaka sasa tuna tabaruku na mti huu. Na pia tumekuja hapa makusudi kuombea dua walokuwa tayari hapa mbele ya mti wautambue mti huu. Masikitiko makubwa sana ni watu kushindwa kutambua mti huu. Ndio mambo yote. Mimi nilikuwa sina chochote, lakini alhamdulillah kwa baraka za mti huu na darasa mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo tunaomba dua, tuombee dua hawa waliokuwa karibu na waliokuwa mbali, tuwaombee Mwenyezi Mungu mambo yao mazuri. Na alhamdulillah imekuwa ni bahati nzuri na masharifu hudhuria kila kuchapo uzidi, maajabu sana. Hata wanasema waoni kile kuchapo uzidi, wanakuja masharifu kufata hali yao, kazi zao. Kwa hiyo kazi yenu ilianzia hapa. Kwanza aliofika hapa mara kwanza huku kwetu ni Ahrabi Saidi Ali Badawi, alikuwa anakafika Soera, lakini hivi sasa mmeingia katika kile kichaka utamkuta Alhabib Saidi Ali Badawi. Kile ukienda utafikiri labda ametoka nje tu leo, labda yuko hapa hapa tu. Kwa hiyo ni vizuri tukawafahamisheni, tuombee dua watu wa mti huu, majirani wa mti huu wanufaike na Alhabib Saidi Ali Badawi. Na hapa msione labda kuna soko kuna kitu gani waliokuwa juzi. Haya yote ni manufaa ya Habib Saidi Ali Badawi, wananufaika watu, ni musimu alkhair kama mtakavyoshuhudia. Haya haelezwi, mkitoka tu mtaangalia magari yameleta kile mamiwa na kile kitu gani. Kwa hiyo hii yote ni neema ya Habib Saidi Ali Badawi. Alisema Sharif Muhammad Saidi, Al-Habib Saidi Ali Badawi anawanufaisha wanaompenda na wasiompenda.
Na wengine wamependa kwa sababu mbalimbali. Wangependa asili ya msingi ni kule kueneza dini. Mpaka leo bado Habib Said Ali Badawi anasomesha bure,
Allahu akbar.
lakini hapendi kusomesha bure. Anasomesha bure lakini hapendi kusomesha bure.
Iye.
Ikeye
Iye.
anasomesha bure pele bila pesa, bila gharama yote, lakini hataki kusomesha bure bila kujua. Bure mwisho ni kujua. Lakini kuna watu wanasomesha wanalipwa pesa lakini bure, hawajui kitu. Lakini maajabu Ali Badawi anasomesha bure bila pesa, lakini hataki kusomesha bure bila kujua. Ada yake, fee yake ni kujua. Ukiingia darasa hii mpaka leo mimi nimelelewa riadha, kula kwangu, kuvaa kwangu, mpaka nakuja huku kwetu nikipewa hela na shangazi za kutumia njiani mpaka nirudi.
Allah Allah.
Na sisi tuombeeni Mwenyezi Mungu ni watunze wanafunzi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kheri shangazi mdogo, shangazi mtoto, shangazi Fatma,
Mtoto Mahaba Fatma binti Habib Saleh
Fatma binti Habib Saleh. Ndio hata nakuja alikipigia akipika miufa Ramadhani atakula kitu njiani, kitu gani atakula yani chakula cha kutoka Malamu mpaka, lakini nakuta jamaa zangu pale Mombasa wanatabaruku, wallahi nikipiga mifa mpaka, lakini hela ya kutumia mpaka nirudi Lamu, mpaka lini tulikwenda kwa kina Saidi kule, nilikupa matumizi mimi.
Baka.
Na hii ndio nilifundisha mashehe lazima watunze darasa zao. Watu wengine wanufaishwe na darasa, mashehe wanufaishe darasa, ndio lugha nzuri. Mwalimu Sungu ananufaishwa na madrasa, sivyo? Madrasa inakula kwangu mimi, nanufaisha darasa. Nikikupa dakika moja utatoroka, lakini kwa dhahiri madhara yanaonekana ni Mwalimu Sungu ananufaisha huko akhera, lakini hapa duniani darasa linanufaishwa na Mwalimu Sungu, na yote tumetoka sila sila kule kwa Alhabib Said Ali Badawi. Kwa hiyo mahabaib, hii ndio siri ya mti huu, na leo kweli mpaka tuna hata nilihojiwa na watu, wewe unasomesha bure, sasa unafikiri walioweka mishahara hawategemei Mwenyezi Mungu? Na ndio mshikili wako na wewe. Sisi baadaye mambo sasa hivi hatujawa wacha Mungu, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wacha Mungu. Alhabibi, mimi nikitoka asubuhi kulima mpaka saa 6 narudi kuja kusomesha
Allahu
hivi hivi, lakini kile tuliwazidi kusema na nyinyi kuja silimi sana, lakini kuna limwa sana. Na hata ukiangalia majengo yetu kama ulikuja mwaka juzi imekuwa mapya mapya, na mwaka huu mazao ni tabu. Warangi wanasema mwaka muvi no mpichiji vyala. Ningezungumza Kifaransa wanasema je, akasoma. Sasa maswahaba wanasoma Kifaransa bwana.
Tutafsiri ya Kiswahili. Tafsiri ya Kiswahili.
Amistaki mambo ile biru nitatafsiri mimi. Sitaki nikuache deshi deshi. Mwaka muvi no mpichiji vyala. Yaani mwaka mbaya kwa lugha ya Kirangi, lugha mbaya sana. Watu masikini wanaitwa kama fisi, maana fisi hachagui. Maana mwaka mbaya ndio masikini wanakuwa matajiri. Kwa hiyo mwaka huu mazao hakuna, lakini kumejengeka sana majumba yetu na maisha yetu. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kwa hiyo ni kuonyesha mambo yameshikiliwa na mwenyewe Al-Habib Said Ali Badawi. Tulipofika pale alipokuwa Sheikh Basani akasema hawa watu wanapata wapi chakula? Bwana kuona umetulia tu. Kweli unaona babaika. Hata mimi akija Sharifu peke yake kumbali kwangu ndio na Sharifu atakula nini? Lakini Yauma Ali Badawi wallahi anatulisha. Al-Habib Said Ali Badawi tangia tarehe kwanza basi na sisi tunalishwa na mwenyewe. Hasingi gharama yoyote. Wallahi bilahi. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi. Nimependa kwa tamka haya. Mimi kabla ya kuanza shughuli kama hizi nilikuwa na taabu sana. Lakini sasa hivi alhamdulillah kwa baraka za Ali Badawi mambo yangu ni mazuri. Atahaddathu bi ni'matillah.
Tarkuha kufru. La uhadithu ni'mata Allahi fakhran. Atahsibu ni'mata Allahi shakhran. Mtume thumma wafa yuhadithu nasa shukra ma kana yuhadithu nasa fakhran. Na mimi nazungumza shukran wala nifanyie watu wa riadha. Asante habibi, endelee na dua.
Sheikh akiwa anahitimisha hivyo.
Al-Fatiha.
Ishi katika katibu.
آمين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا فتنة فينا ولا بين أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم
Amin.